Lazima aondoke kwa sababu mambo anayotuambia hayaambatani na sisi.
Hey guys, mambo yamechemuka upande wa Kakamega. William Ruto ana attend church service pale, na huyu mtumishi wa Mungu hey, anatumia mafumbo kulecture President William Samoei Arap Ruto kwamba ulifikiria ukimpeach Rigathi Gachagua ataenda akiendanga na hata wai chipuka. In fact, mti ukikatwa lazima huwa inachipuka, and that's why ulifanya makosa ya kuimpeach Rigathi Gachagua. Nakwambia kumechemuka watu wangu, and show my like video na nasema thanks for your great support. Nyinyi ni watu wa nguvu zaidi.
Mheshimiwa Rais, ulifanya jambo muhimu kumpatia state burial na akazikwa kama shujaa. Hiyo ni heshima kubwa sana, na sisi tunasema Yesu. Mia mwenzako mwambie Mungu atageuza mambo yao. Soma neno. Tunasoma katika kitabu cha Yeremia kuanzia mlango wa 30. Yes.
Amen. Yeremia 38 kuanzia mstari wa 6 hadi 14 nitasoma. Basi wakamtwaa Yeremia wakamtupa katika shimo la Malkiya mwana wa mfalme lililo katika uwanda wa walinzi. Wakamshukisha kwa kamba na mle shimoni. Hamkuwa na maji ila matope tu, naye Yeremia akazama katika matope hayo. 7. Basi Ebed-Meleki mtumishi towashi aliyekuwa katika nyumba ya mfalme aliposikia kama wamemtia Yeremia shimoni, na wakati huo mfalme alikuwa ameketi katika lango la Benjamini. 8. Ebed-Meleki akatoka nyumbani mwa mfalme akamwambia mfalme akisema, "Ee bwana wangu mfalme, watu hawa wametenda mabaya katika mambo yote waliomtendea Yeremia nabii, ambaye wamemtupa shimoni, naye hakosi atakufa pale alipo kwa sababu ya njaa na kwa kuwa hapana mkate kabisa katika mji. 10. Ndipo mfalme akamwamuru Ebed-Meleki Mkushi akisema, chukua pamoja nawe watu 30 toka hapa, ukamtoe Yeremia shimoni kabla ajafa. 11. Basi Ebed-Meleki akawachukua watu hao pamoja naye, akaingia ndani ya nyumba ya mfalme chini ya ghala, akatoa mle nguzo zilizotupwa na vitambaa vikuu, akamteremshia Yeremia shimoni kwa kamba. 12. Naye Ebed-Meleki Mkushi akamwambia tia nguo hizo samahani. 12. Naye Ebed-Meleki Mkushi akamwambia Yeremia, tia nguo hizo zilizotupwa na vitambaa hivi vikuu chini ya kamba kwa pani kwako. Naye Yeremia akafanya hivyo. Basi wakamwinua Yeremia kwa kamba hizo wakamtoa shimoni, naye Yeremia akakaa katika uwanda wa walinzi. 14. Kisha mfalme Zedekia akatuma watu akamleta nabii Yeremia kwake. Mungu abariki andiko.
Neno hili nataka mulisikize vizuri. Katika ulimwengu huu, unapoishi katika ulimwengu huu, sio kwamba kila watu wanaokusalimia wanakupenda. Sio kwamba kila mtu anayesonga karibu nawe Anakuheshimu vile unavyofikiria. Yeremia alikuwa nabii na watu wakamjua kwa kazi nzuri, kazi ya unabii. Lakini katika hiyo hali, hata huyu nabii wa Mungu kuna watu wanampangia njama ya kuondoa maisha yake katika ulimwengu huu. Watu fulani waliketi wakasema, huyu Yeremia lazima aondoke kwa sababu mambo anayotuambia hayaambatani na sisi. Kuna watu katika ulimwengu huu wanapenda uongo tu, hawataki kusikia mambo ya ukweli. Sema haleluya. Kuna watu ambao ukiwaambia uongo wanashangilia, ukiwaambia uongo wanakuona kama mtu mzuri. Lakini Yeremia kwa sababu alikuwa nabii na alikuwa anasema mambo ambayo Mungu amemuonyesha, Biblia inasema ya kwamba watu walikaa kamati ya kutaka Yeremia auawe. Walimchukua Yeremia, Biblia inasema wakamtupa ndani ya shimo. Mule shimoni hamukuwa na maji, mule shimoni mulikuwa na matope. Hawa watu walikuwa na akili. Hiyo inamaanisha wale watu wanapangia watu mambo mabaya wako na akili, kwa sababu hawakumtupa ndani ya shimo lililo na maji, kwa sababu walijua maji ni uhai. Wakaona wamtupe mahali ambapo kuna matope ndio akufe haraka. Bwana Yesu asifiwe. Katika hiyo hali neno la Mungu linasema kuna mtu mmoja ambaye ni towashi, alisikia njama hiyo ikipangwa na akaona Yeremia ametupwa ndani ya lile shimo. Alienda kwa mfalme akaambia mfalme, Yeremia nabii ametupwa ndani ya shimo, na mimi ninajua katika lile shimo kuna matope na Yeremia atakufa. Neno la Mungu linaniambia, neno la Mungu linasema ya kwamba mfalme aliamrisha, enda utafute watu 30, mutafute vitambaa vikuu vikuu, muhakikishe ya kwamba mumeunganisha hizo vitambaa, mutupe ndani ya lile shimo ili huyu Yeremia atoke ndani. Kuna watu wamepanga mambo yako yatakwisha, lakini vitambaa vitaunganishwa, vitatupwa ndani ya shimo. Lazima utatoka ndani ya shimo. Wale ambao wanakupangia mabaya waambiwe utatoka ndani ya shimo. Wale wanafikiria unaenda kukufa watajua ya kwamba Mungu yuko. Mungu atageuza mambo yao na neno la Bwana litasimama. Sema haleluya. Watu hawana utu. Watu hata ukiwabeba hawa wengine hata hawakuheshimu. Kuna wengine hata ukiwabeba kesho ndio wanaanza kukutusi. Kuna wale wengine hata ukiwabeba kesho ndio wanaanza kukupangia. Nataka niseme hata wakipanga, ninakwambia hata wakikuendea kichini chini, katika jina la Yesu Kristo, vitambaa vikuukuu vitaunganishwa na vitatupwa ndani ya shimo na wewe utatolewa ndani. Sema haleluya. Mstari wa 14 unasema wanaume 30 walijitokeza wakaenda pale kwa shimo. Mfalme alisema waende 30 kwa nini? Kwa sababu alijua labda pia tena maadui wanapanga kupigana na watu ambao wanaenda kumtoa Yeremia. So akatuma kikosi. Kuna kikosi Mungu anatuma katika maisha yako kinachoongozwa na Roho Mtakatifu. Hiki kikosi kinaenda kufanya mambo yako yatakuwa sawa. Ujue Mwenyezi Mungu hakuna siku amewaacha watu wake. Mungu anaendelea kuwainua watu wake kuanzia leo na kuwainua hatua baada ya nyingine. Mtu wa Mungu aseme amen. Mimi nashangaa sana. Kwanza nyinyi watu wa siasa mko na shida mingi. Hata mtu mwenye hawezi kukulecture, hata mwenye hana mbele wala nyuma anakuambia unaona wewe 2027 utaona. Sasa unashindwa. Utaona uhame kwako ama utaona maisha yabadilike. Mtu anaamka tu anasema mimi nataka niwaambie nyinyi wale ambao mmeandamana na rais leo, wengine mko katika shimo, lakini katika jina la Yesu Viraka vinaenda kuunganishwa, mtatoka kwa hilo shimo na mnaenda kukuja juu, na mnapokuja juu mnasimama na ushindi, na Mungu anatenda kulingana na mapenzi yake. Mstari wa 14 unasema, ninapomalizia, wakati walimtoa Yeremia, mfalme aliita akasema, mumulete Yeremia, nataka ninene pamoja naye. Yeremia alipotoka kwa shimo alikaa na mfalme. Watu walifikiria Yeremia anakufa, wakamtupa kwa matope. Nataka nikwambie, Mungu aliamrisha atolewe kwa matope. Hata nyinyi wale ambao mnagandamizwa na magonjwa, mmegandamizwa na mambo mengi, shetani amewaandama katika njia tofauti, mnaenda kutolewa katika matope haya na Mungu anaenda kuwaweka mahali panapohitajika. Kesho hii watu wanaokudharau watakusalimia kwa heshima. Kuna watu ukipita mbele yao wanakuona wewe sio mtu. Mbele za Mwenyezi Mungu sisi sote tuko sawa. Mbele za Mwenyezi Mungu kila mtu ataitwa kutoa taarifa yake. Vile Mungu alivyomsaidia Yeremia, Mungu pia anaenda kufanya hivyo. Yeremia aliletwa akaketi na mfalme. Wacha kukufa roho, my friend. Mambo bado. Mungu anaenda kusimama na wewe. Baraka zako ziko njiani. Unajua kuna wale watu mnaombewa mpokee baraka na Mungu awatendee, na mnataka tukiomba leo, kesho asubuhi umekutana nazo. Nyinyi mnajua Waisraeli walingoja miaka ngapi? Na Waisraeli walikuwa kwa utumwa wa miaka 430. Lakini Mungu wakati alikumbuka, alisema atambariki Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Alikumbuka kama wamepelekwa kwa utumwa Misri, na huko ndio alienda kuwatoa akiwarudisha mahali ambapo panahitajika. Mungu anaenda kukurudisha mahali pako. Mungu anaenda kukufanyia mambo watu watashangaa. Semeni haleluya. Sio nyinyi peke yenu viongozi ndio mnakaliwa kamati ya kupangiwa. Hata sisi huku kanisani ukiuliza hawa maaskofu, Mheshimiwa Rais, pia hata hawa wanapangiwa. Unaamka asubuhi unasikia kamati nyingine ilikaa usiku inauliza kwa nini hujaenda uhamisho, kwa nini mambo haijakuwa vile wanataka. Lakini zaidi ya yote, nyinyi watumishi wa Mungu, Biblia imesema muhubiri wakati unaofaa na wakati usiofaa. Nyosheni mikono juu tuombe. Mungu huyu ni Mungu, sio mwanadamu. Tuombe.
Asante, tuombe. Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, twakuinua, twakutukuza wakati huu, mchana huu, kwa kusikiliza neno lililo safi, ya kwamba licha ya kutupwa katika shimo, kamba zitakuweko na tutatolewa tuende mahali panapofaa. Asante Yesu kwa jambo hili, asante kwa mnenaji. Wacha neno hili litutie nguvu, wacha neno hili tulitafakari usiku na mchana. Baba, tupate kuinuliwa wakati tunapozama katika mawazo, tukumbuke ya kwamba Mungu uko na unaenda kutuokoa. Baba, bariki kila mmoja aliye hapa, bariki serikali yetu ya Kenya Kwanza, wewe ni Mungu. Bariki wote ambao tumefika, bariki askofu wetu kwa sababu wewe ni Bwana. Bariki mhubiri kwa neno tamu hili, jina lako liinuliwe kwa sababu wewe ni Bwana, katika jina safi la Yesu aliye mkombozi mwema. Amen.
Wale hamunijui, naitwa Reverend Beru. Mimi ni Treasurer General wa kanisa hili la ADC. Asante sana Askofu Mkuu kwa sherehe hii ambayo ni sherehe muhimu sana. Nafasi hii Reverend Salamba, sitapata nafasi pia ya kurudi hapa. Na kanisa hili Lina washirika, na washirika wanataka kitu ambacho kinaitwa transparency and accountability. Na sio vizuri sherehe hii iishe alafu kesho Council ya Divine iketi kunitoa kwa kazi. Na hapa ndio mahali ninaweza wachishwa kazi, na watoto wangu bado wako wachanga, wanahitaji school fees. Mheshimiwa Rais, kwa heshima yako, kanisa la ADC hawa washirika wote na viongozi, na nimeomba Mheshimiwa Rais nikisema kwa heshima, huyu askofu ametuongoza kwa miaka 20 na mimi ndiye niliyekuwa mwenyekiti wa mipangilio ya kazi hii. Wako na zawadi yao ambayo imechangwa na hii kanisa, walikuwa wamkabidhi askofu mkuu. Kwa hivyo ningependa kwa heshima hiyo, Mheshimiwa Rais, office bearers wa African Divine Church, kwa niaba ya hawa wachungaji waweze kumkabidhi Emeritus General Superintendent hiyo zawadi, amkabidhi askofu mkuu, alafu huduma iendelee. Kwa ile nafasi yangu nilipewa ya kuhubiri, namaliza hizo dakika nilikuwa nimepanga kuhudumu. Kwa hivyo tunataka tafadhali hiyo zawadi ije isimame mahali wa mama wako pale, iletwe pale tafadhali. Reverend Kiraka, please, wherever you are. Reverend Asenji, mahali ambapo uko tafadhali harakisha, tunaenda na wakati. Reverend Asenji, tunatumia dakika 5, tutakuwa tume